Na kagari kao kwenye maombi, kwenye ibada, wako tu hapa. Kwa sababu ibada zetu sisi zinaonekana kila Jumapili ni siku ya kukamatwa, na ili wiki huenda hukumu ikatoka. Ikitoka wakisema si usifanye ibada, nitatoka nitaongelea nje. Kwamba yani sio usifanye ibada kesho, naenda kufanya ibada sasa hivi. Kwa hiyo kama Kantimbo huko hapo umetuma mtu ananisikiliza, wewe nichukue tu hapa, mimi naenda kufanya ibada sasa hivi. Kwa sababu kanisa sio jengo. Kwanza hapa kama kuna mtu hujui, uwanja hujaandikwa kikosi kazi. Uwanja hakuna tunayejua nilinunua shilingi ngapi, nilinunua kwa nani na nilinunuaje. Kama wapo ni wa zamani sana. Yaani wengi wenu hamjui nilinunua kwa nani, nilinunua shilingi ngapi na nilinunuaje. Na kwa taarifa yako, huu uwanja haujaandikwa kikosi kazi, huu umeandikwa Mbarikiwa Mwakipesile. Hapa ni nyumbani kwangu, nimewakaribisha marafiki zangu, nimewakaribisha wenzangu, tunapeana mikakati ya jinsi ya kuishi duniani. Hapa kinachoitwa kanisa ni wewe, sio hili jengo. Unasikia? Hapa kinachoitwa kanisa ni wewe. Hapa sio kanisani. Tumekutana makanisa mbalimbali kuja kujadili habari za asili ya tulikotoka na lengo la kuwepo kwetu duniani, na tukumbushane kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo popote tunapokuwepo watu wauone msaada wa Bwana. Popote tunapokuwepo watu wafanye ibada, watu watake msaada wa Bwana, kwa sababu wewe ni hekalu la nani? Wewe ni kanisa la nani? Anasema apate kujiletea kanisa takatifu. Kwani kanisa takatifu ni jengo hili? Atakuja kubeba majengo haya. Kwa hiyo kama hizo sheria zina uwezo wa kunipimia niwe na marafiki wangapi, tuwe tunajadili nini? Hapo ndio nimuone Andrew Kantimbo na jeshi aliloandaa kuweka hapo. Mimi nimesema serikali hii kwa mujibu wa Biblia hii, hii serikali kupambana na watu kuabudu, hii serikali inawashwa kumwaga damu. Yaani wao utawala wao wanaona kabisa utaimarika wakimwaga damu nyingi. Ndio maana wanajaribu kuhangaika na mtu kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Watu chungu nzima wanafanya vipaimara, wanafanya birthday, wanafanya harusi. Wengi tu kwenye majumba humo anawasha muziki, kunti, kunkutu, kunkutu, kunkutu. Leo birthday ya huyu, leo birthday ya mtoto huyu. Watu wanacheza pale, hakuna anayewaingilia. Kasoro tu kutaja jina la Mungu. Mungu anaweza, Mungu anataka tuwe wema. Enyi waovu geukeni, enyi wabaya geukeni. Hilo ndio Kantimbo huyo hapo. Mmepata kibali kwa nani? Kwanza kisheria, hata kama sio ibada, ni haki ya mtu yoyote kikatiba, ni haki ya mtu yoyote kukusanyika, kujadiliana na mwenzake anayetaka. Kikubwa tu anapokuwa amekusanyika hapo asivunje sheria. Ni ubaya kuhamasishana mabaya, hizo ndo sheria. Na kukusanyika kimsingi, kukusanyika hakuhitaji maombi kwa sheria zao na PGO yao, si ndio Jose? PGO sijui. Kukusanyika hakuhitaji kibali, kukusanyika kunahitaji taarifa. Sisi tunakusanyika pale, tunajadili jinsi ya kuacha maovu na kuambia watu wengine waache maovu. Hiyo ni taarifa, sio ombi. Nayo inatakiwa tukikusanyika kwenye eneo la umma, sio kwenye nyumba ya mtu. Hilo linahitajika kutoa taarifa tukikusanyika kwenye eneo la umma, sio kwenye nyumba. Wewe ushaona mtu anafanya kipaimara ameenda kuomba kibali polisi? Ushawahi kuona mtu anaomba kitchen, anafanya kitchen party nyumbani kwake, sherehe nyumbani kwake, kaenda kuomba kibali polisi? Tutaanza kuomba kibali na cha kupumua sasa kwa kina Kantimbo hao. Tutaanza kuomba kibali cha kwenda chooni, kibali cha kupumua.
Kama suala la kukusanyika hapa, hilo ndo nalimezea mate usalama wa taifa usiku na mchana. Hawa wanahatarisha amani. Anayehatarisha amani ni mwizi wa taifa hili. Wauaji wanaoua watu wema, hao ndio wanaohatarisha amani. Tusitishane bwana. Kama Mungu amekuruhusu kuua, wewe ua tu yaishe, lakini tusitishane. Haiwezekani sisi na wema wetu ndio tujifiche tukaombe kibali kwa waovu, tunaomba tutende mema. Hapana, tutatenda mema by force. Ndio maana wasemaji wanasema haki haiombwi, haki inadaiwa. Haleluya. After all, tumejaribu kutumia unyenyekevu wote. Tunaomba msajili. Hapana. Sisi tunasajili wala ambao hawatapinga maovu yetu. Wale watakaopinga maovu yetu hatuwasajili. Sio mimi. Mimi afadhali usinisajili. Na wananchi wananikomoa. Kumbe wanatimiza maandiko. Mimi sioni ajabu kama nitaondoka duniani hapa sikusajiliwa, lakini ndani ya siku mbili hizi nikaondoka. Sioni ajabu. Kwa sababu watu kinisajili, hicho kibali unachonipa nitakitumia kukubadilisha. Yaani nitaongea ubaya wako mpaka utageuka au utaangamia. Bwana asifiwe. Utanipa kibali, unasema kwenye katiba wanasema andika useme hili ni kanisa halitajihusisha na siasa. Hiyo ni sehemu wanayotakaga waandike hivyo kwenye katiba ili waipitishe. Na maana ya siasa wanayomaanisha, maana yake hili ni kanisa halitajihusisha kumuonya au kusema ubaya wa mtu anayejimilikisha jina la mwanasiasa. Mimi nasema siasa kama ni kukataza mabaya, kupinga dhulma, kupinga uonezi, kupinga wizi, basi mimi chama changu mwenyekiti wake ni Mungu mwenyewe. Mimi nakiri wazi, mimi ni chama cha siasa, chama cha mbinguni. Huwezi ukanianzishia kitu unachoita kanisa, utengeneze wewe serikali, useme kanisa hamtaonya makosa, hamtaonya maovu, hamtaonya mauaji atakayoyafanya rais au wasaidizi wake au usalama wa taifa. Sio mimi. Sio mimi. Mimi kanisa langu asili yake ni akina Elia, ni akina Yohana. Walipoona Naboth ameuawa na Ahabu, hawakutawaliwa na mipaka ya kwamba kanisa halionyi maovu ya mfalme ama ya wasaidizi wa mfalme. Akina Elia walikwenda wakasema hili ni kanisa takatifu. Ahabu umeua ili utamalaki. Tazama damu ya Naboth ilipomwagika, ndipo damu yako itakapomwagika. Na damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu mwanzo alisema umenipata wewe adui yangu. Nikasema kilicho adui yako ni dhambi yako na ubaya wa moyo wako. Hicho ndo adui yako. Mimi nimekujia nikwambie ulioyafanya na kitakachotokea. Mimi kwangu hilo ndo kanisa hilo. Mimi kwangu huo ndo msingi wa kanisa. Msingi wa kanisa huwezi ukauwekea mipaka kwamba uhubiriki dhambi za watu wa kijijini ambako network na mitandao haifiki. Na wao, kuna kijana wangu yuko Mazimbu hapa, munyoshe mkono watu wa Mazimbu. Kuna kijana wangu yuko Mazimbo, wale pale, yuko Mazimbo. Tena Jedio alikuwa asemi kwamba jamani muwe mnaoga kila siku na kufua nguo za ndani. Ni daktari yuko pale Mazimbu, anaongea anasema jamani mimi nguo ya ndani ilikuwa inakuwa chafu, nilikuwa sifui, lakini asante Mungu kwa kuwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tangu nianze kusikiliza injili za mchungaji Mbarikiwa, zimefundisha kwamba kuokoka ni kuanzia usafi kwenye maisha yako, kwenye mwili wako na nyumbani kwako. Sasa hivi nguo ya ndani yangu navaa mara moja nafua, hainuki tena. Sasa nimebadilika.
Wachungaji na wenye viti walienda kumshtaki. Mchungaji akaenda kushtaki kwa mwenyekiti. Anatusema sisi, anasema kwamba hatufui nguo za ndani. Maidi umejishuku. Umejishuku na for sure. For sure walokole hawahubiri undani wa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wote mlikotoka, kama ukufundishwa na wazazi wako, basi hiyo chupi ilikuwa inakatisha siku mbili tatu hivi, ina kiharufu fulani amazing. Hiyo kitu ilikuwa inapigwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utamhubiri nani? Ukikutana na mlevi ukasema, "Hey mlevi, acha pombe," anaenda kukushtaki, umenikashifu, umeninywesha wewe, umenipa wewe hela. Sasa utamhubiria nani? Ukimwambia malaya, ona ulivyolalia mavi ulipokwenda porini, ulilalia mavi kwa sababu ya midhambi na misiafu ilikung'ata, ndio maana ulichafuka. Hata hapo ulipo unasikia kinyaa ukikumbuka mimavi uliokuwa umeilalia. Tena ulilalia kwa kichwa, kichwa ndio kilichoenda kwenye mavi kikajitupika ntupi. Ulipoamka ukagusa kwa nyuma ukakuta umeshika ni mimavi. Mpaka dakika hii ya sasa unasikia kinyaa. Unakuta yule jamaa anaenda kukushtaki, anatukana matusi, anasema tunalalia mavi nyumbani. Hakuna jambo ambalo unaweza ukaongea likagusa muovu asichukie.